Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia Morning Star Radio. Wasaa mzuri kabisa wa kuweza kubarikiwa na kile kipindi kizuri cha Lulu za Injili ndio ulioko hewani kwa siku hii ya leo. Nami ninayekualika popote ulipo naitwa Prince Emmanuel. Karibu sana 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 rafiki, na naamini ya kwamba tutaweza barikiwa sote kwa pamoja, kwa sababu kipindi hiki kinakusogezea kwa ukaribu kabisa wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo zimekuwa zikikubariki kwa nyimbo zao, lakini kuna mambo na taarifa nyingine ambazo hulikuwa uzifahamu. Sasa huu ndio wakati wa kuweza kupata kwa undani zaidi. Na siku ya leo ninao wageni hapa kutokea pale maeneo ya Goba. Goba iko jijini Dar es Salaam, hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ambao unafuatilia matangazo haya kwa uzuri kabisa. Na vijana hawa kwa uzuri kabisa ni kwaya vijana inaitwa Young Adult Choir. Yes, hawa bwana wanamtukuza Mungu kwa uimbaji mzuri sana. Na hivyo leo wakapata nafasi ya kuweza kujumuika pamoja nami katika kipindi cha Lulu za Injili. Hivyo wewe unanisikiliza na kunitazama, tafadhali tubarikiwe sote kwa pamoja. Yako mengi utasikia kutoka kwao na kufahamu pia, lakini pia tutakwenda kuweza kubarikiwa na nyimbo ambazo wako nazo vijana wangu. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Habari za Goba?
Njema kabisa.
Ah, ni njema kabisa.
Hivi Goba kanisa nalo linaitwa Goba?
Yeah.
Yeah, of course ni kanisa la Goba.
Ah, okay.
Ndio.
Pale kuna kwaya ngapi?
Pale kuna kwaya tatu.
Tatu.
Yeah.
Kwaya tatu ambazo ziko hai yani.
Kwaya. Okay.
Kwaya tatu, kuna kwaya ya Young Adult ambayo ni kwaya ya vijana, kuna kwaya ya kanisa, alafu pia tuna kwaya ya watoto. Lakini pia kuna kwaya za wamama pamoja na wababa, lakini zile zinatokea tu katika misimu yao.
Ah.
Unajua kanisa letu Adventista Sabato kuna ile sijui Dorcas and Amo. Kwa hiyo kuna siku ile ya wamama, kwa hiyo wamama nao wanaibuka yani.
Ah, okay. Kwa hiyo siku zao zikifika, labda sabato fulani ya hivi basi ndio
Ndio wanatokea.
Kwa moto.
Yeah.
wanakuwa moto na baadaye wakimaliza.
Wanakuwa imeisha.
Imesha. Na wanaokuwa moto kweli kweli, kwa sababu pia yani mpaka sare wanashona yani kwa siku chache tu ambazo wanaenda kufanya tukio lao. Yeah.
Okay. Ila sasa mngekuwa mnawatia moyo jamani kwamba hivi mama zetu na baba zetu vipi?
Ah,
Mbona nyie uimbaji wenu umekuwa moto wa mabua?
kiukweli sawa, ingawa unaonekana kama ni wa mabua, lakini siku wakiamua, kwa sababu unashangaa wanaimba sauti zote. Unapata mpaka sauti ya bass alafu kwa wanawake, imagine inakuwaje sasa. Na kuna sauti yetu moja pale ya nne pale, nani, Mambuke au nani yule?
Mama Mbuke, I sing, yeah.
Mambuke anaimbaga sauti ya nne safi kabisa. Kwa hiyo wanafanya vizuri kwa kweli, tunashukuru Mungu. Yeah, kwa hiyo swala la uimbaji Goba ni swala ambalo wameliweka sana kipaumbele Goba pale.
Okay. Mm.
Tuna kwaya kubwa kabisa pale ya watoto.
Aha.
Wanaimba vizuri sana. Yeah.
Na walimu ndo nyenye au wao nao wana walimu
Yeah, tuna
Wana walimu wao, lakini tuna wa motivate.
wao? Okay.
Yeah.
Mnawezaje sasa kushirikiana hasa katika huduma? Maana najua ya kwamba zikiwa zimesimama kwaya kubwa kama hizo, hapo inakuwa mnyang'anyano kwenye huduma hapo Jumamosi.
yeah.
Kila mtu anataka aimbe ibada kuu.
Ah, okay. Kiukweli kama unavyofahamu kwamba kanisa la Adventista Sabato Ulimwenguni ni kanisa lenye utaratibu. Kwa hivyo hata sisi pale kanisani kwetu Goba tuna utaratibu mzuri kabisa. Hatujawahi kufanya si kunyang'anyana, sijui kusema, sijui kugombana kwa sababu hiyo. Wala kuna utaratibu tu mzuri ambao unaenda.
Okay.
Kwamba sio kwamba ni kwaya pekee yao ndio ambao wanaimba ibada kuu au sijui wakati wa sadaka au kwaya ya watoto.
Ah.
Ila kuna wakati mwingine tunaweza tukaimba ibada kuu, kuna wakati mwingine tunaweza kuimba wakati wa sadaka. Kwa kanisa letu limeweza kutupa kipaumbele kikubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana, tunaweza kuifanya kazi ya Mungu vizuri kwa sababu kanisa letu limekuwa ni kipaumbele sana kutupa sisi nguvu, kutupa support kiujumla.
Support.
Yeah.
Okay. Basi hongera kwa uongozi wa kanisa la Goba kwa kuwa mmeamua kutoa nafasi hizo kwa vijana wanao pia kuweza kumtumikia Mungu kwa namna hiyo. Majina yenu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekiel William Mbaga, ni mwalimu wa kwaya Young Adult, pia ni mkuu wa mipango.
Okay.
Ya, naimba sauti ya tatu.
Ah.
Yeah. Mimi kwa majina naitwa sijui niseme ni majina mawili. Anyway, jina langu la kuzaliwa kabisa naitwa Godfrey Dominic.
Okay.
Mimi nimesali kanisa hili la Ushindi hapa. Kama unafahamu, mimi ni mzaliwa kabisa, nimezaliwa Muhimbili, hospitali ya Muhimbili hapa.
Okay.
Kwa hiyo nimekulia Mikocheni hapa, nimesoma hapa.
Nimesali hapo, nimesoma shule ya Ushindi hapo juu. Nimesali hapo kanisa la Ushindi, baadaye ndo nikahamia kule Goba.
Ikawaje ukawakimbia Ushindi?
Namna, si unajua tena mambo tu ya kubadilika tu mazingira, sometimes unahama. Unajua? Lakini sio kama nimewakimbia, ila ni mazingira kutokana na umbali kutoka Goba, kutoka kule kuja mpaka huko. Inakuwa mambo ni mengi.
Mbali.
Nikaona sasa kwa sababu nasali kule, acha tu nichukue na ushirika wangu basi niupeleke kule.
Okay.
Lakini sio kwamba nilikimbia, hapana. Yeah. Nimesema hivi kwa sababu gani? Mwanzo jina langu la kuzaliwa naitwa Godfrey Dominic. Lakini baada ya kubatizwa, nakumbuka nilibatizwa mwaka 2008. Kama unakumbuka kwenye ile mikutano ya Pastor Claudius Morgan. Ilikuwa inafanyika pale Jangwani. Ya kipindi kile ndo nilibatizwa hapo. Kwa nilikuwa naitwa Godfrey Dominic, lakini baada ya hapo nikaona nibadilishe nikajiita God Love Dominic.
Okay.
Kwa hiyo watakaopenda kuniita Godfrey Dominic sawa, watakaopenda kuniita God Love Dominic sawa vile vile. Lakini kuna jina jingine ambao watu ambao umelizoea ambao tuachane nalo.
Lipi hilo?
Sisi tunamfahamu kwa jina la Tompo. Ya, kuna masuala yaliingia hapo katikati, yani ataeleza mwenyewe kwa nini likaingia hapo swala la Tompo.
Okay.
Ya.
Jamani karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Hii Young Adult ilikuwaje kwaje mkaamua kujipatia jina? Nimesikia hapo umesema wakati unataja idadi ya kwaya mlizonazo, mkasema kwamba kuna kwaya ya kanisa, kuna ambayo ndio ile sijui ndio inasemeka kwaya kuu, sijui lakini sio kwaya kuu, kwaya ya kanisa.
Ndio.
Ni kwaya kanisa.
Ingawa nanyi pia ni kwaya ya kanisa, sasa imesajiliwa
Of course, yeah,
Ya,
kanisani.
tunafahamu, yeah.
tumesajiliwa ya.
Okay, kuna kwaya ya kanisa ile, kuna hii Young Adult ya vijana umesema kabisa mwenyewe, na kwaya ya watoto. Kwa nini mkaamua nyewe kujiita Young Adult?
Kiukweli Young Adult kama unavyofahamu, kwanza hii ni kwaya ya vijana. Kwaya ya vijana iko ndani ya idara. Unajua?
Kwa vijana Goba.
Yeah, hii ni kwaya ya vijana Goba, ipo ndani ya idara ya vijana. Kama unavyofahamu, kabla haijabadilika jina, vijana wakubwa walikuwa wanaitwa AY.
Aha.
AY tunamaanisha maana yake Adventist Youth, ndio hivyo?
Ndio.
Lakini baadaye ilibadilika ikaja kuitwa YA.
YA, sawa.
YA.
YA maana yake ni nini? Ni Young Adult. Tukimaanisha ni ile maana yake vijana wakubwa, si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Yeah, sasa kwa sababu hii ni kwaya ya vijana pale kanisani, tukaona sasa ya nini tutafute jina nyingine? Kwa nini tusiite hiyo hiyo? Kwa nini tusiite hiyo hiyo tu Young Adult kwaya? Kwa hiyo ndo ikapelekea tuite hivyo, kwa sababu hii kwaya ilikuwepo tangu huko kabla ya sisi wenyewe, kabla kuitwa Young Adult kwaya, ilikuwepo tangu huko nyuma, lakini tulipofika sisi tuka amua kutengeneza mipango, tukaweka vizuri. Tulianza, tulikuwa takriban watu kama 6 tu hivi. Yeah, tulikuwa takriban watu 6. Yeah, tulianza.
Kwamba vijana walikuwa ndo hao tu kanisani 6.
Hapana, sio kwamba vijana walikuwa hao, hapana, lakini ambao walikuwa wanawiwa kuimba. Sio unanielewa mpaka hapo?
Aha, okay, okay.
Yeah, ambao walikuwa wanawiwa kuimba. Yeah.
Okay.
Unajua vijana bwana, sisi tunajua tuna changamoto nyingi, tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kwenye kushawishi vijana sasa mpaka kuja kuimba waga ni shughuli sometimes.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu alitujalia tuweza kuanza sisi hao watu 6, tukaanza. Mungu sio tukaongezeka, tukafika wengi. Yeah, tukafika.
Ilikuwa mwaka gani hiyo wakati ndo mnaanza?
Tulianza 2020, uweza amini.
Kwa hiyo hapo ulikuwa ushahamia nani Goba?
Kitambo sana.
Goba mimi nimehamia mwaka 2010 na kama 18 hivi. Toka 18, yeah.
Okay.
Yeah, baada ya kuhamia pale kwa tukakaa tukawa tunakuwa na sali sali tu pale, lakini baada ya hapo tukaona kwa nini tusiendeleze kwaya ambayo iko ndani ya idara ya vijana.
Aha.
Yeah, na tukatengeneza ya hii hapa, lakini ilikuwepo kwaya ya vijana huko nyuma.
Kwa hiyo 2020 ndo kwaya ikaanza. Aha.
Lakini hii hapa kama young adult, sijui unanielewa mpaka hapo. Hii hapa kama young adult, sijui umeelewa mpaka hapo.
Aha, okay. Hapo sasa ndio maana nataka twende taratibu ili anayetutazama kwa uzuri kabisa na
Yeah.
Aelewe.
anayetusikiliza aweze kuelewa kabisa kwamba okay, kwaya hii ilianza lini na mwendelezo wake.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ilianza kwaya ya vijana, ilikuwepo.
Ilikuwepo muda mrefu
Kitambo sana ya, ilikuwepo.
Muda mrefu.
sana, yeah.
Ilikuwepo muda mrefu. Yaani issue inakuwa vipi?
Walikuwepo hawa
Yaani kwa makanisa yetu ya Adventista, yani ipo hivi, kwaya za vijana sometime yani zinakuwa zikianza kuimba, yani wanajua nini kuimba tu. Katika masuala mengine sijui ya masomo nini wanakuwa hawahudhurii na nini.
Wakati ile idara ya vijana ina mambo mengi mule ndani.
Ina mambo mengi ya
sana sana sana.
Yaani pamoja na kwamba kuna uimbaji lakini kuna mafundisho mengine.
kuimba, lakini kuna mambo mengine ya kujifunza na mafundisho ya.
Okay.
Sasa hapo ilionekana kwamba watu walikuwa yani wanakuja tu kwa ajili ya kuimba. Sasa wakiona kwamba kuna mafundisho na nini wanakuwa hawataki kujoin.
Hawataki.
Na pengine vijana wanapenda maendeleo. Na wakiona tu unaimba imba muda mrefu unakuwa unachoka, mara kuna kujirudia nyimbo na pia kuwa mama kwa watu pia inakuwa Inachosha.
Mm.
Kwa hiyo kila tukianzisha kwaya ya vijana inakufa. Inaenda itahiti inakufa. Tunafikia kabisa tunaenda kurekodi nyimbo tumetunga zipo nyingi inakufa. Sasa tukasema hapa tunafanya kitu gani ambacho tunaweza kukifanya? Nakumbuka kwa kipindi fulani tulifanya kwaya ya vijana ikawa inashirikiana na kwaya ya kanisa.
Mm.
Yaani kwamba waimbaji wa kwaya ya kanisa nao wanaimba kwaya ya vijana. Kwa hiyo pale tukawa kama tupo juu kidogo, yani tumesimama. Sasa katika swala la kwenda kurekodi tunashindwa.
Mm.
Wengine sasa wanajikata kwenda kwenye kwaya ya kanisa huku huduma inapoa kwenye kwaya ya vijana.
Mm.
Kwa hiyo kama mwaka 2019 hivi 18 ilisimama sana sana, hapo ikawa imekata. Lakini kuanzia mwaka 2020 ndo tukakaa na mwenyekiti wetu ambaye sasa alikuwa ni wa vijana, kwa sababu kanisa lilibidi lisomeshe Master Guide.
Mm.
Na lengo kusomesha Master Guide ni kwa ajili ya kuendeleza idara ya vijana ikae isimame. Kwa sababu sisi tulikuwa kipindi hicho tulikuwa tupo mtaa Salasala.
Sawa.
Mtaa Salasala ulikuwa na Master Guide kama wanne, na sisi katika kanisa letu kulikuwa hamna Master Guide hata mmoja. Kwa hiyo tuliona kama wivu, kwa sababu sisi tumeshirikiana sana na kanisa la Tegeta.
Mm.
Tegeta wenzetu wana Master Guide wengi sana, ni zaidi hata 20 kuendelea.
Mm.
Sasa tuliona hivi, kwa sababu kwa nini sisi tunashindwa kufanya kitu kama hichi? Kwa hiyo inabidi kanisa lisomeshe. Na nashukuru Mungu walipatikana Master Guide kama 10 hivi, kama sio 9 walipatikana.
Mm.
Sasa ndo idara Bwana Chacha ambaye ndio mwenyekiti wetu ikabidi aisimamie idara ipasavyo, kwamba tunaanzisha idara, watu watakuwa wanajifunza na pia tutakuwa tunaanzisha nani kwaya. Sasa tukasema kwamba ili idara isimame vizuri, kuwavutia watu, hivi tunaonaje hapa, tuanzisheni hata kwaya. Kwa sababu nani lengo yenu ilikuwa kwamba kiwe kikundi.
Mm.
Lakini tukasema kanisani kwa kikundi kwa sasa hivi itakuwa uongo kwamba hamna kwaya vijana afu kiwe kikundi. Watu wakasema tuanzisheni kwaya. Hii kwaya itawavuta watu na wakija katika idara ndio tutaanza kujifunza, kwa sababu katika ile mitaala yetu wanasema kwamba hiki kipengele cha uimbaji ni kama maburudisho ya.
Mm. Kama ya ni kweli.
Kwa hiyo sasa tukasema sasa ili inabidi sasa tupate waimbaji, na hapa tutapataje kwa ajili ya kuimba, then ndio tutapata members ambao tutaweza kujifunza nao katika nani, katika ile idara yetu. Kwa hiyo ndo wakaanza, na tulifanya hivi, tulitaka waimbaji ambao wanatoka katika kwaya ya kanisa wasijoin katika kwaya ya vijana.
Mm.
Lengo ni kwa sababu tuliona kwamba huduma kanisani inapoa na kwaya yetu nayo pia iko inatoa sana huduma. Sasa tukaona kwaya itakuwa inasafiri, kwa hiyo kanisa litakuwa linabaki lenyewe tu, vijana nao wameondoka, kwa sababu watu wanapenda safari sana. Kwa hiyo tukasema sasa hapa ili tupige hata kidogo, hata tuweke mgomo ambao unaweza ukatusaidia hata kanisa na sisi pia kuwa nani, yani tusiingiliane na kwaya.
Mm.
Waimbaji wa kwaya wabaki kwenye kwaya na waimbaji wa vijana wabaki kwenye vijana. So lengo kwamba hatutaki ku unity, lakini tulifanya hivyo kwa sababu ya huduma ziweze kuendelea kanisani, kwamba vijana wametoka, kwaya itabaki, kwaya imetoka, yani kutakuwa hamna nani
Ndio. Yeah.
Mwingiliano.
mwingiliano.
Okay. Kwa hiyo ndipo ambapo mkaanzisha.
Yeah.
Ilikuwaje sasa nyie mkasema okay, tuamue kujiita Young Adult?
Sio kwamba sisi ndo tulipanga.
Ehe.
Sisi tuliamua kutumia jina la idara kama linavyoitwa.
Okay.
Tukasema tuchukue hilo jina directory ili la kwetu tu.
Mhm.
Tujiite hivyo moja kwa moja. Tukiangalia kwaya nyingi za vijana zinajiita majina tofauti tofauti.
Mm.
Sasa kwa nini sisi tufanye hivyo? Acha tuwe na utofauti, tuchukue jina kamwenyewe kamili kama kamili. Unajua watu wengi yule sio kwako tu, lakini ni swala la watu wengi wanaulizaga kwamba Young Adult inakuwaje?
Mm.
Hapo wanasahau. Unajua watu wengi bado kwenye vichwa vyao wamekalili ile AY mpaka sasa hivi, lakini kumbe
Mm.
Hawajui.
ishabadilika kitambo kama ni YA.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tuliamua kuchukua tu jina moja kwa moja kama jina la idara kama idara, tukajiita tu Young Adult.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndilo ambalo mnasonga nalo.
Hilo tunasonga nalo na ndo tunajulikana kwa hiyo jina.
Yeah.
Ndio wageni ambao nilionao leo katika kipindi cha Lulu za Injili. Rafiki unayenifuatilia kwa uzuri kupitia Hope Channel Tanzania na pia kupitia Morning Star Radio, wageni wangu hao umeshaiona na kusikia safari yao ya tangu walipoanza na mpaka sasa hivi. Kwa nini nisikuonjeshe mbaraka mzuri wa wimbo kutoka kwa wageni nilionao hapa, na baadaye tutarejea hapa kuendelea kusikia mengi kutoka kwao. Ni kipindi cha Lulu za Injili. Mimi ni Prince Emmanuel, niko na wawakilishi wa kwaya ya Young Adult kutoka Goba jijini Dar es Salaam.
Baki nami.
Bwana kaahidi anapokuwa kati yetu atarahisisha magumu ya kupatayo.
Na hata leo hii usiogope, yu kati yetu, mueleze shida zako akusaidie.
Bwana kaahidi anapokuwa kati yetu atarahisisha magumu ya kupatayo.
Na hata leo hii usiogope, yu kati yetu, mueleze shida zako akusaidie.
Tunakuabudu, tunakusifu, ukuu upo Bwana tu tuna kuabudu wewe, tuna ukuu wako upo kati yetu. Nini unapitia cha kumshinda Jehova Hire aliyefanya mambo magumu na ya kutisha? Si leo hii akufanyie mambo makubwa magumu usioweza, naye atatenda.
Nini unapitia cha kumshinda Jehova ile yeye aliyefanya magumu na ya kutisha? Si leo hii akufanyie mambo makubwa magumu usiyoweza, naye atatenda.
Tunakuabudu, tunakusifu, ukuu upo Bwana, tuna kuabudu wewe, tuna ukuu wako upo kati yetu. Tunakuabudu, tunakusifu, ukuu upo Bwana, tuna kuabudu wewe, tuna ukuu wako upo kati yetu.
Naam, baada ya kuweza kupata kusikia wimbo mmoja kutoka kwa hawa ndio wageni wangu uliotoka kuwasikia na kuwatazama, kwa wewe ambaye unanitazama na ambaye unanisikiliza kwa uzuri kabisa. So mmesonga hivyo mkiwa mkijiita kwa jina hilo na miaka imezidi kwenda. Mzee wa mipango hapa ameniambia yeye ni mwalimu na mtu wa mipango.
Yeah.
Amkuamua sasa kusema sasa tuingie studio kutengeneza kazi.
Tulivyokuwa tumejiorganize kwa kipindi hicho cha mwaka 2020, sasa tukatunga nyimbo na uzuri, ujue kazi ambayo sasa ina malengo ndani yake inakuwa ni rahisi kufanya, kwa sababu unakuwa kabisa unajua nikitoka hapa naenda hapa, yani ilitusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo tulipata nyimbo chache tu kama 10 hivi baada ya kikundi yani kwaya kuanza. Tukasema sasa inabidi tufanyaje, tuende studio. Kwa hiyo Mungu akajalia tukaenda studio tukarekodi nani audio ya yenye nyimbo 8. Alafu pia tulivyofanya hivyo tukasema kwa nini tuishie hapo kwenye audio. Tukasonga mbele pia tukafanya video 4.
Okay.
Yeah. Na tulifanikiwa kufanya nani kuweka wakfu au nani tulifanya album hiyo yenye nyimbo 4 na audio yenye nyimbo 8.
Album yetu.
Tulifanikiwa kuiweka wakfu, na kwa sasa pia tuna malengo mengine katika masuala mengine ya kurekodi na pia katika kujifunza, kwa sababu lengo ni kufanya injili iende kama tunavyosema kwamba nitakwenda. Sasa sisi tumeamua kwenda kweli kweli, sio tu katika kuimba lakini pia katika kujifunza. Kwa hiyo mipango yetu ni mikubwa, tuna mipango ambayo yani Mungu akitusaidia tukifikia lengo watu wengi watavutwa kumjua yeye, kwa sababu tuna mipango mikubwa sana ya kufanya kazi ya Mungu isonge mbele. Yeah.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa mna toleo moja tuseme ambalo liko kwa video na audio na audio yake.
Yeah, tuna toleo moja. Yeah, ziko kwa video pamoja na audio.
Nani ambaye anakuwa akishiriki? Wewe ni mwalimu, nani mtunzi wa hizi nyimbo zenu?
Yeah.
Au mnafanyaje kwenye masuala ya utunzi na ni vijana nyinyi?
Kiukweli sisi tunashukuru Mungu kwamba kwanza mwalimu ni mtunzi mmoja mzuri sana. Yeah, kwenye swala hilo nashukuru Mungu kwa sababu mwalimu amekuwa akitunga nyimbo nzuri ambazo zinawabariki watu wengi kiukweli. Lakini vile vile kuna baadhi ya nyimbo ambazo huwaga zinatoka idea kwa wanakwaya sisi wenye ndani mule. I say mimi na kitu kama hichi hivi unaonaje? Kinaletwa kwa mwalimu, mwalimu anakisikiliza, anatengeneza sauti, maybe kama kuna kitu cha kuongezea au cha kupunguza, kwa hiyo anafanya hizo mambo zote, alafu tukimaliza hapo nyimbo tunaimba inatoka. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana, lakini asilimia kubwa mwalimu amekuwa akitunga mwenye nyimbo.
Kuna walimu wangapi katika kwaya?
Kwenye kwaya yetu pale tuna walimu watatu.
Watatu.
Okay.
Mwalimu huyu ni mwalimu wa kwetu mkuu, lakini kuna mimi na kuna dada mwingine anaitwa Rachel Gakwandi.
Okay.
Kwa walimu pale tuko watatu tukishirikiana pamoja pale, ya mambo yanakuwa yanaenda.
Kuna baadhi ya kwaya ambazo ninazifahamu mimi, hata vikundi ambavyo wanakuwa na wana walimu wa ndani, lakini pia kuna wakati wanaita ukiona wana mtu fulani labda wamemuona, wamemfuatilia aina yake ya ufundishaji ama namna alivyo, wakaona kuna kitu fulani ambacho yuko nacho, huwa wanakuwa wanamshirikisha kwamba bwana, hebu wewe unakuja siku moja unatusaidia ABC hivi na hivi na hivi, labda kutengeneza sauti fulani ama kutunyoshea kitu fulani hivi, ama pia uje utufundishe wimbo fulani ambao au hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyie uko utaratibu wa namna hiyo pia mnaruhusu mwalimu mwingine kutoka nje ama ni nyie ambao mko hapa mmetoshea?
Kiukweli kama ilivyo hata kwenye album yetu tulivyofanya kwamba zile nyimbo tulizo record, tumerekodi kwa Furaha hapa, ni producer Furaha anaitwa, yuko maeneo ya Mbezi Kimara pale. Tuliweza kumshirikisha dada mmoja maarufu sana Tanzania kwa Adventista wa Sabato, nadhani mnamfahamu, anaitwa Asha Majura. Kama tulivyoweza kumshirikisha Asha, manake hata mtu mwingine ambaye angependa maybe kuja kutupa idea fulani maybe anakaribishwa sana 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 sana. Tunakaribisha wageni. Lakini kumekuwa kuna hata waimbaji wengine tu wa kwaya tofauti ambao wamependa maybe kuja kufanya mazoezi na sisi. Huwa wanakuja tu, tunafanya nao mazoezi, tunaimba pamoja. Yeah, kwa hiyo tunakaribisha tu waje, watu waje.
Okay.
Yeah, tunakaribisha tu. Yeah. Au hata kama mtu ana idea ya nyimbo sasa hii nyimbo na hisi Young Adult kutoka Goba wangeweza kuimba vizuri.
Nyimbo inakuja tu, inapitishwa na walimu, wanaangalia kama itafaa kuimbika, tunaimba. Sema tu tumekuwa na kidogo, tuna kama mfumo fulani hivi wa tofauti, kama nadhani kama wewe ushazisikia nyimbo zetu kabla.
Naam.
Yeah, tumekuwa tuna mfumo fulani hivi ambao tunapenda kuutumia wa nyimbo za taratibu, nyimbo ambazo zitamuingia mtu akamjua Mungu vizuri akaelewa. Yeah, kwa hiyo kuna style fulani vya muziki ambao tumeitengeneza ili kujitengeneza brand yetu kwamba mtu akisikia tu kama ni kwenye redio au kwenye sehemu fulani anasema this is Young Adult from Goba. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Okay. Mliona nini mwalimu?
Yeah.
Mpaka mkaona hebu kwa huu wimbo tumshirikishe Asha Majura.
Yeah. Nyimbo zetu ni za taratibu. Asha pia kama solo artist anafanya mfumo kama ambao tunafanya sisi. Mimi nilifikiria kuna kipindi fulani, ni nafikiri ni Arusha, walimshirikishaga dada mmoja anaitwa Namsifu.
Naam.
Yeah. Tukasema sasa Namsifu alikaa pale akafanya vizuri, na sisi tukimshirikisha Asha kwa ushauri wa producer, kwa sababu Asha tulipoenda kufanya kazi hapo katika hiyo studio, huyo producer anamfahamu Asha, akasema Eze, mimi naona kama Asha akae hapa, au nyewe mnashaurije? Mimi nikakubali pia na uongozi wangu sio wabishi, tukasema sawa, akae hapa tufanye kama tumemshirikisha. Kwa hiyo verse ya pili ikawa imebadilika kinamna yake. Kwa hiyo katika verse tumefanya naye kama nyimbo tatu. Kwa hiyo katika verse zote za pili Asha akawa ana read na kufanya kama as a solo artist. Yeah. Tuliona kwamba itapendezesha kwa kutokana na style ya nyimbo zetu.
Kwa nini nisikuonjeshe nawe pia kutazama wimbo huu ambao ameimba, amemshirikisha Asha? Nyimbo gani ambayo mnatamani kati ya zile ambazo mmekwisha kurekodi hizi? Twende tukampatie msikilizaji na mtazamaji aone kile ambacho pia mmeshirikiana na Asha.
Nina kila sababu.
Nina kila sababu ndio wimbo ambao tunakwenda kuweza kuutazama hivi punde na tarejea hapa. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami. Ni kipindi cha Lulu za Injili ya Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Wewe unayenisikiliza na kunitazama, barikiwa sasa, lakini endelea kuwa pamoja nami.
Nina kila sababu ya kumsifu Bwana na kumshukuru Bwana kwa pendo lake, fadhili zote kwangu na kuwa hai leo. Nina kila sababu ya kumsifu Bwana na kumshukuru Bwana kwa pendo lake, fadhili zote kwangu na kuwa hai leo.
Bwana, fadhili zote kwangu, ninakuja kwako,
Nakuja kwako Bwana,
nipokee Bwana.
pokea sifa zangu na shukuru. Wengi wamelala Bwana, walitamani wawepo leo.
Wamelala mavumbini, kwa nini mimi?
Kwa nini mimi ninaishi leo?
Kwa nini mimi ninaishi leo?
Pokea sifa zangu Bwana, nakuja kwako Bwana,
Ninakuja Bwana,
pokea sifa zangu na shukuru.
pokea sifa zangu Bwana.
Wengi wamelala
Wamelala mavumbini,
Bwana, walitamani wawepo leo.
kwa nini mimi?
Kwa nini mimi ninaishi leo?
Kwa nini mimi niishi leo
Pokea sifa zangu Bwana.
Bwana?
Kwa pendo lako ulotupenda wa Ya mwanadamu ni mafupi, yapita kama moshi, tena yanatoweka.
Maisha
Yafanana na maua, yachanua yanyauka. Ndugu, umkabidhi Yesu maisha yako. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, yapita kama moshi, tena yanatoweka.
Duniani sio kwetu.
Yafanana na maua, yachanua yanyauka. Ndugu, umkabidhi Yesu maisha yako. Anaita, mwanangu rudi nyumbani, uje kwake. Anaita, mwanangu rudi nyumbani, usifanye
Usifanye, anaita,
Mwanangu rudi nyumbani,
Bwana
uje kwake.
Uje kwake, anaita,
Mwanangu rudi nyumbani, usifanye
usifanye moyo.
Mungu wetu ametupa pumzi ya uhai ili tuitumie kwa kufanya kazi yake.
Tumtumikie Bwana.
Kujisahau tukidhani tuna haki, kumbe ni kwa rehema zake tunaishi.
Mungu wetu, Mungu wetu
Ametupa pumzi ya uhai ili tuitumie kwa kufanya kazi yake, tusije kujisahau tukidhani tuna haki, kumbe ni kwa rehema zake tunaishi.
Anaita,
Anaita, mwanangu rudi anasihi,
mwanangu rudi, anasihi, Bwana,
uje kwake.
Uje kwake,
Naam, tunasonga namna hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo vijana hawa kwa uzuri kabisa wanavyoendelea kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Wanatokea Goba na ndio wageni wangu rasmi katika kipindi cha siku hii ya leo. So hizi nyimbo zenu zinapatikana wapi ama vipi mtu akizihitaji?
Ni rahisi sana. Kama inavyofahamika katika mtandao wa YouTube, tunapatikana kwa jina la Goba Young Adult Choir kama ilivyo. Ukiingia pale YouTube, search Goba Young Adult Choir, mpaka sasa hivi utakuta nyimbo zetu pale. Ingia, tazama, ni nyimbo nzuri, utabarikiwa. Kuna video kama mbili sasa hivi tumeweka.
Ya mbili tume.
Ya, kuna video kama mbili utapata ziona. Nyingine zinapatikana kwenye album yetu.
Okay.
Ya, kwa tumeamua.
Okay. Hebu ngoja kidogo.
Yeah. Yeah.
Kabla hujaenda zaidi huko. Kwa hiyo hizi nyimbo nne ambazo mmeziachia mmefanya kwa makusudi tu. Ila sio kwamba ndio album kamili imekamilika hivi.
Yeah. Hapana.
Ya bado.
Nyimbo zipo 8.
Nyimbo ziko 8.
Nyimbo zipo 8 kwenye album nzima.
Okay.
Nyimbo ziko 8. Nyimbo ambayo imebeba jina la album inaitwa Tupokee Kama Tulivyo.
Tupokee kama tulivyo. Yeah.
Na hiyo nyimbo nadhani hatujaifanyia video bado.
Hatujaifanyia video kwa sababu tunatafuta, unajua sasa hivi teknolojia imekuwa sana.
Ile bado. Yeah.
Kwa hiyo tunatafuta na sisi tufanye moja ya video ambayo itakuwa ni kali yenye utukufu, kwa sababu Mungu sisi katupatia akili kama tunavyosoma kwenye maandiko. Kwa hiyo tunataka video fulani ambayo itakuwa na utukufu afu ni nzuri. Kwa hiyo ndio maana tumekaa tukafikiria huu jina la album, alafu huo wimbo pia kapita Sister Asha. Kwa hiyo tukaona umebeba nani album, jina la album, kwa hiyo inabidi tufanye video fulani ambayo itakuwa ni makini sana, imesimama. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kuna usemi wa Kiswahili unasema tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta.
Chini. Kabisa kabisa. Yeah, sawa kabisa. Haujakosea kabisa.
Okay, kwa hiyo nyimbo hizo zinapatikana YouTube peke yake.
Okay. Yeah, ukiingia YouTube pale, kwenye account yetu ya YouTube inaitwa Goba Young Adult Choir. Yeah, ingia pale, angalia video, lakini usisahau kusubscribe account yetu kwa sababu tunatarajia kuweka video nyingine hivi karibuni pale. Yeah, kwa hiyo atakuwa ni wa kwanza kabisa kuipata endapo atakuwa amesubscribe tayari channel yetu. Yeah. Lakini mitandao mingine ya kijamii, Facebook ni vile vile tu Goba Young Adult Choir. Ukiingia Instagram vile vile tunapatikana kwa Goba Young Adult Choir.
Okay.
Yeah, ingia pale to search, yeah, to follow. Kwa hiyo tunapatikana pale, kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Aha.
Yeah.
Nimefurahi kuweza kuona kwamba mnatumia na social media ili msibaki tu yani kama kijiji mkabaki Goba tu yani.
Yeah, of course.
Yeah.
As you know kwamba dunia sasa hivi kiukweli inakwenda spidi sana. Na sasa hivi katika mambo ambayo yani ukitaka kitu kifike faster kwenye jamii, either kiwe kizuri kiwe kibaya, ni mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa kwa sababu tunafanya kazi nzuri ambayo inamhusu, inatangaza neno la Mungu, kwa nini tusitumie mitandao ya kijamii? Instead baada ya kukaa kwenye mitandao ya kijamii tunaongelea vitu vibaya na sisi tunafanya kazi ya Mungu, kwa nini tusiitumie? Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuwafikia watu. Na tukasema bwana tuweke mitandao yetu ya kijamii, mtu akiingia pale atatupata, ah okay ndio hivi. Mwe utakuta na links za jinsi ya kupata nyimbo zetu kwenye YouTube, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Na vile vile tuko mbioni kutengeneza akaunti nyingine za kwenye digital platforms ambazo zinatumika kwa bado hatujafanya hizo process bado, lakini hivi karibuni tunakaribia, bado process inaendelea ili kwamba nyimbo zetu ziweze kupatikana album nzima kwenye digital platforms. Kama unazojua kuna digital platforms nyingi sasa hivi ambazo zinapatikana kwenye mitandao mingi tofauti tofauti, ya ikiwemo mfano kama Boomplay, kama iTunes kama unaofahamu, ya tuingize nyimbo zetu humo ili ziweze kupatikana vizuri.
Muda wangu unanitupa mkono kweli kweli, lakini ninatamani zaidi niendelee kusikia mengi mengine mengi ambayo mko nayo, lakini hebu niambie, kwa mtu ambaye akiwahitaji young adult muweze kufika labda kanisani kwao mkatoe huduma huko, kutokana na nyimbo ambazo amekuwa akifuatilia, amefuatilia kipindi sasa, amekiona, amebarikiwa, anatamani aweze kuwaalika, namna gani ya kuweza kuwafikia, mnapatikanaje?
Yeah. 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 Ndio. Kupitia namba ya simu. Namba yetu ya simu ni 0713 12 30 96, 0713 12 30 96. Atupigie, atatupata. Tupo Dar es Salaam, hiyo ni rahisi. Hata kama yuko mkoani anatuhitaji, ni yeye tu kutupigia simu, tutapanga naye jinsi gani tunaweza kufika. Basi tutafika na tutafanya kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Kokote pale tutakapoita tutakwenda kama tuseme.
Asante sana mwalimu, ninaanza na wewe, swali ambalo ninatamani ukinijibu Uitazame kamera ile pale ambayo iko mbele yako, alafu ulijibu swali hili.
Okay.
Wewe binafsi kwa kutoa muda wako kuweza kuhudumu katika kwaya ya Young Adult, nini mafanikio ambayo unasema nimeyapata kwa sababu tu ya mimi kuwa ndani ya Young Adult?
Mimi kwa kuwa ndani ya Young Adult kwanza nimefanikiwa kupata kazi, kwa sababu kwa kupitia Young Adult watu wengi wameona kitu ambacho tunakifanya na wamependa kupata kazi. Afu pia nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwanafunzi nasoma chuo cha Tasuba, natokaga Bagamoyo na kuja huku sijapungukiwa hata siku moja katika masomo yangu, na hata sijawahi eti kwamba kwa kuwa natoka, kwa sababu mazoezi yote nahudhuria, sijawahi eti ni sapu eti ni feli kwa ajili eti zaidi na faulu sana, kwa sababu nafanya kazi ya Mungu na nimejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kikubwa ni kazi, kwamba kazi ya Mungu iendelee na nitakwenda kutangaza Injili. Ndilo jukumu letu kama sisi wa Kristo Waadventista wa Sabato, kuifanya kazi ya Mungu isonge mbele.
Nini ambacho ungependa kumwambia mtazamaji na msikilizaji ambaye ameifahamu sasa Young Adult? Maneno yako ukiendelea kuitazama kamera ile ile.
Napenda kumwambia kwamba azidi kutusapoti kwa kusikiliza nyimbo zetu na kutufuatilia, hatubaki kama alivyo, na zaidi ya yote asapoti kazi ya Bwana izidi kusonga mbele. Na kama namba zilivyotajwa hapo, unaweza ukatupigia kututia moyo, kwa sababu sisi ni vijana, itatusaidia sana kuifikisha Injili ya Bwana duniani kote.
Asante sana. God Love.
Yeah.
Hiyo nayo pia ni sehemu yako sasa. Hebu nawe nisikie kutoka kwako.
Okay.
Nini ambacho unaona kwako ni manufaa ambayo umeyapata mara baada ya kuamua kujitoa kuwa ndani ya Young Adult? Lakini pia nini ambacho ungependa kumwambia anayekusikiliza na kukutazama hivi sasa kwako?
Kiukweli kwanza nashukuru Mungu. Unajua kwanza mimi uimbaji ni kitu ambacho kipo kwenye inside, kwenye damu muda mrefu sana. Na kuingia kwenye, tangu nilipoingia kwenye kwaya hii ya Young Adult Goba, imenisaidia kwanza, imenipa uwepesi kwanza kukubalika mbele za watu kwa sababu wanafahamu ni kijana ambaye anamtumikia Mungu, anaimba kwenye kwaya hii. Lakini vile vile niseme imenipa kufahamika kiasi fulani, ingawa sio sana, lakini imenipa kufahamika kiasi fulani. Na unajua kuna watu wengi ambao wananifahamu lakini huenda wasinijue. Nadhani ni wengi ambao kama kuna wasikilizaji sasa hivi wanasikiza Morning Star sasa hivi na watazamaji ambao mnatazama Hope Channel, mimi ndo nilifanya ile tangazo la pata habari za ukombozi, habari kuhusu Yesu. Watu wengi hawajui ni nani, lakini mimi ndo nilifanya. Kwa hiyo inasaidia kufahamika mbele za watu. Ni hicho. Kwa kweli nafurahi, namshukuru sana Mungu kwa hicho.
Okay. Aha.
Yeah.
Jamani, mimi niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi kwa siku ya leo. Lakini kwa sababu kabla sijawaruhusu muweze kuondoka na baadaye taacha angalau tubarikiwe tena na kitu kingine kutoka kwenu.
Asante sana.
Yeah.
Mwalimu hapa hizi alisema kuna lile jina lile ambalo mnamfahamu God Love kwalo. Umesema nani anaitwa?
Tompo, Tompo.
Tampo. Imetokana na nini?
Kwa kweli.
Huyu mwenzangu amepita sehemu nyingi nyingi sana huyu.
Ujue kiukweli, acha tufanye vitu vingi, acha tuweke mambo mengine ili kwamba vijana wengine wajifunze.
Wajifunze. Inabidi uweke bro, kwa sababu inabidi vijana watambue katika kumtumikia Mungu kuna faida. Kwa hiyo huyu bwana huyu anajua kuna vitu fulani alipotoka hapa ushindi, anaelewa tu. Inabidi brother uongee, kwa sababu watu wengine, vijana wengine waga nao wanaharakia maisha. Kwa hiyo inabidi uwaambie kwa kuwashauri.
Ilikuwaje?
Anyway, ngoja niongee kiufupi, ni story ndefu lakini
Kwa ufupi kidogo tu.
kiukweli kama unavyofahamu, ujue kiukweli kwenye kazi yetu ya uimbaji waga kuna majaribu mengi ambayo yanaweza katokea. Mengi sana ambayo yanaweza katokea kupitia talanta ya uimbaji ambao Mungu anakupa. Maybe kipaji ambacho Mungu anakupa, ukikitumia vibaya kinaweza kukupeleka sehemu nyingine mbaya. Kiukweli mimi nilikuwa, ingawa sio sana kama, lakini baada ya kuimba nilikuwa naimba mwimbaji tu, lakini baada ya hapo kidogo kuna miaka kama kadhaa hivi nilikuwa kuna nyimbo baadhi ambazo zilikuwa sio, yani za kidunia, unajua?
Ulikuwa unaimba nyimbo za kidunia.
Yeah, of course, yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilipelekea kwa huko nikapataga hivyo jina hilo, tunajua utani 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 utani. Yeah, kwa hiyo Tompo Tompo, sasa mwisho wa siku ikawa imezoeleka mpaka kanisani sasa hivi unaweza ukashangaa ukaja ukaita God hapo watu wasijue
Sasa hivi kawa Tompo wa Yesu. Tunashukuru Mungu.
Kwa hiyo it's like that, lakini
Okay. Ila kwa hiyo umeachana na nyimbo hizo za kidunia sasa?
muda mrefu sana, muda mrefu sana. So it is a story. Huwa napenda kuhadisia watu. Nimeamua kulisema ili kwamba watu wengine wajue kwamba Mungu wa kumtumikia ni Mungu peke yake. Mambo mengine hayana maana.
Naitwa Prince Emmanuel, nimekuwa na waimbaji wa kwaya ya Young Adult kutoka pale Goba. Ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Ninakushukuru sana wewe ambaye ulitega sikio lako kwa uzuri kupitia Morning Star Radio kufuatilia kipindi hiki. Naamini ya kwamba pia sijakuacha mtazamaji wangu ambaye umekuwa pamoja nami tangu mwanzo hadi mwisho kupitia Hope Channel Tanzania. Na ndivyo ambavyo ninawaacha wageni wangu, na nitakuacha na wimbo mmoja kutoka kwao.
Au niimbe kitu kimoja hivi kama inawezekana.
Naam.
You are watching Hope Channel. You are watching Hope Channel.
Asante na nikutakie wakati mwema. You are watching Hope Channel Tanzania.
Chunga mdomo wako, maneno mabaya yasikutoke kinywani mwako. Chunga mdomo wako ndugu, maneno mabaya yasikutoke kinywani mwako.
Maneno yote machafu wakala wake ni Shetani, yapaswa tuyazuie yasitoke kinywani mwetu. Uwepani matusi, umbea, usengenyaji, hebu tuyaepuke, kwani Mungu hapendezwi. Maneno yote machafu wakala wake ni Shetani, yapaswa tuyazuie yasitoke kinywani mwetu. Uwepani matusi, umbea, usengenyaji, hebu tuyaepuke, kwani Mungu hapendezwi.
Chunga mdomo wako, maneno mabaya yasikutoke kinywani mwako. Chunga mdomo wako ndugu, maneno mabaya yasikutoke kinywani mwako.
Huenda umeumizwa na maneno ya ulimwengu yanayokuvunja moyo na kukukatisha tamaa. Kumbuka kisa cha Yesu alivyojaribiwa na Shetani, kwa maandiko alishinda, nawe muombe Mungu utashinda. Huenda umeumizwa na maneno ya ulimwengu yanayokuvunja moyo na kukukatisha tamaa. Kumbuka kisa chake Bwana Yesu alivyojaribiwa na Shetani, kwa maandiko alishinda, nawe muombe Mungu utashinda. Oh,
Chunga mdomo wako, maneno mabaya yasikutoke kinywani mwako.
maneno mabaya mabaya yasikutoke. Chunga mdomo wako dada, chunga mdomo wako, maneno mabaya mabaya yasikutoke.
Chunga mdomo wako ndugu, maneno mabaya yasikutoke kinywani mwako.
Dada, chunga mdomo wako, mama, chunga mdomo wako, maneno mabaya
Chunga mdomo wako, maneno mabaya na maneno yanayokuumiza,
Maneno mabaya, mabaya, muombe Mungu
atulize nafsi yako.
Maneno mabaya isikutoke kinywani mwako. Chunga, chunga mdomo wako ndugu, maneno yasikutoke kinywani mwako. Chunga, chunga maneno mabaya yasikutoke kinywani mwako. Hata kama umejeruhiwa, muombe Mungu
atulize nafsi yako.